Na nyinyi mwachieni watoto wangu, mniachie watoto wangu tafadhali. Hakuna kitu nimekosa mimi.
Umetukosea pakubwa.
Mnirudishe kwa nyumba yangu tafadhali. Nataka kuenda kwa nyumba yangu tafadhali, nawaomba tafadhali, mniache.
Wangwana huwa hawaombwi.
Msiguze watoto wangu.
Usituombe sisi.
Naam.
Watoto wangu hawatatolewa sacrifice tafadhali.
Sisi ukituomba unapoteza muda wako.
Kazi bure kweli.
Na sasa hivi nitaanza. Muungwana Abubakar, shikilia.
Naam.
Hakuna huruma na yoyote yule, lazima itimie. Adi adi.
Adi adi.
Adi adi. Aliwala wabadaa aliwala.
Aliwala wabada aliwala.
Aliwala wabadaa aliwala. Muungwana, nafikiri unaona tumefaulu kuleta hawa waja hapa,
Ndiyo mtukufu.
mama na watoto wawili. Nafikiri umefahamu,
Ndiyo.
ila mama Adi alinieleza kuna mmoja ambaye pia anafaa awasili hapa,
Mm.
lakini kabla ya hayo inahitaji tuanze mikakati yetu sasa hivi ya kuwaangamiza hawa ili wale Riaga, Raf, Aziz na ndugu yake Aziz wafahamu kuwa hakuna mchezo ambayo katika hii awamu ilikuwa tumekuja kucheza.
Ndiyo.
Adi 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 adi.
Adi adi.
Nafikiri hauna habari kwa nini uko hapa.
Sijajua ni kwa nini niko hapa.
Uko hapa kwa kuwa bwana wako amesababisha haya yote. Nafikiri kwa sasa haufahamu kule yuko, si ni kweli?
Ndiyo, sijui mahali yuko.
Na ni vyema ufahamu kwa kuwa hata ukiangamia hataona mkiangamia, na ni furaha kwetu kama sisi wangwana, kwa kuwa hatuna huruma na yoyote ule.
Ndiyo.
Lazima mikakati yetu tuyakamilishe.
Naam.
Walidhani kuwa tuko mchezo, ila sasa hii ni funzo kwao kuwa hatuna huruma na yoyote ule. Hivyo Muungwana Abubakar,
Naam.
nafikiri inahitajika tuanze sala yetu ya kutoa hawa kafara.
Naam.
Njooni hapa.
Aliwala wabadaa aliwala.
Aliwala wabadaa aliwala.
Aliwala wabadaa aliwala. Adi adi
Adii adii.
adi adi. Hawa wanafikiri kuwa hapa kuna yule ambaye ataonewa huruma.
Leo hii hakuna kuonewa huruma.
Wanajiweka ni kama
Nimekosa nini? Mbona mnataka kunifanyia hivi?
hakuna huruma ambayo tunawaonyesha nyinyi nyote, ni kuangamiza mara moja. Wananieleza kuwa hauna kosa.
Ndiyo, sijui ni mbona mnanifanyia hivi. Nimekosa nini?
Yule ambaye anatupinga ana kosa kuu, na ni yeye amesababisha nyinyi kuwa hapa.
Nimekosa nini ndio mkakuja kunifanyia haya yote?
Unafahamu ndugu yake George aliyefariki, nafahamu unamjua. Ni yeye amesababisha tuchukue bwana wako. Hata kama alimwokoa bwana wako, sidhani kuwa atawaokoa nyinyi, na ni lazima tumalize kazi yetu, na yule ambaye atajaribu kupinga atakiona cha mtema kuni. Aliwala wabadaa aliwala.
Aliwala wabadaa
Aliwala wabadaa aliwala. Mama Adi, leo tunaidhinisha kazi yako ya kuwatoa hawa kafara bila kuona huruma, na ni lazima damu yao imwagike papa hapa. Aliwala wabadaa aliwala.
aliwala wabadaa aliwala.
Aliwala wabadaa aliwala. Sawa, Mungwana Abubakar.
Ukiangalia hii unaona nini?
Sufuria. Hii sufuria ni ya kufanya kazi gani?
Ndiyo, kwa macho yako unaona ni sufuria, na kwa akili za kibinadamu unafahamu sufuria hutumika kufanya nini.
Tumika kupika.
Lakini leo hii hatupikii hapa. Leo hii tunaegeza damu hapa ndani. Na unafahamu damu hiyo ni ya kina nani? Unafahamu
Hapana.
damu hiyo ni yenyu, na hatuna huruma na yoyote. Ukijaribu kupinga, hatuna budi ya kuangamiza. Aliwala wabada, aliwala,
Aliyo Allah wabada, aliyo Allah.
aliwala aliwala. Mungwana Abubakar, imefika muda wa kuangamiza hawa leo hii, ili Mama Adi na Mama Mtukufu washerekee damu ya hawa waja.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Hapana, mniachieni tafadhali. Mimi nataka kwenda kwa nyumba yangu. Nataka kuona watoto.
Hatukuachi.
Mniache tafadhali.
Ukifikiri hapa tuko mchezo,
Mniache tafadhali, mimi na watoto wangu. Nawaomba tafadhali.
unataka kuwaona hawa watoto wako wakiangamia mbele ya macho yako, mbele ya macho yako.
Hapana. Hapana, sitakubaliana na nyinyi. Hapana. Hapana. Sitakubaliana na nyinyi. Mwachieni watoto wangu. Mniachie watoto wangu tafadhali. Hakuna kitu nimekosa mimi.
Umetukosea pakubwa,
Mnirudishe kwa nyumba yangu tafadhali. Nataka kuona kwa nyumba yangu tafadhali. Nawaomba tafadhali, mniache.
Wangwana huwa hawaombwi.
Msiguze watoto wangu.
usituombe sisi.
Naam.
Watoto wangu hawatatolewa sacrifice tafadhali.
Sisi ukituomba unapoteza muda wako.
Kazi bure kweli.
Na sasa hivi nitaanza. Muungwana Abubakar, shikilia.
Naam.
Hakuna huruma na yoyote yule, lazima nitimize lengo la mama mtu.
Hapana, hapana. Tafadhali niachie watoto wangu tafadhali.
Unajaribu kufanya nini?
Ukiangalia unaona kama anajaribu kufanya nini. Acha nitimize kazi ya mama mtukufu.
Hapana, hapana, tafadhali niachie watoto wangu.
Nilikuonya.
Unanipotezea muda,
Tafadhali usiniachie watoto wangu tafadhali. Mnirudishe nyumbani,
usinipotezee muda.
Nilikuonya.
mnirudishe kwangu tafadhali.
Wachana na familia yangu.
Tafadhali, tafadhali nawaomba mnirudishe kwa nyumba yangu.
Familia yako sitaiacha kwa kuwa ni wewe unatupotezea muda. Unafahamu makosa uliyofanya kwa wangwana, kisha unakuja hapa kunieleza kile cha kufanya.
Makosa gani? Makosa gani?
Nyinyi mliangamiza televisheni yetu, mkaichoma, kisha pia mkamsaidia Mark, na nadhani unafahamu kuwa ni wewe ndiye ulieleza Riagana Raf kile cha kufanya. Kwa hivyo sina muda wa kupoteza, acha niendeleze kazi ambayo nilitumwa nifanye.
Sitakubali.
Unataka kutupinga tena? Mbona utuachi? Unafahamu nguvu ambazo umetupotezea, na hata sasa nasikia kuna jambo ambalo unajaribu kufanya. Abubakar,
Naam.
endeleza. Aziz, nafikiri Unafahamu yale mabaya ambayo umetutendea. Umefanya ghadhabu yake mama mtukufu ikaelekezwa kwetu, kwa kuwa ulipoteza muda wetu wa kukamilisha kazi yetu.
Mimi sijafanya mabaya.
Umeyafanya, na hata sasa hivi nasikia unajaribu kufanya jambo na kueleza uachane na sisi.
Sitawaacha hadi muanze kufanya mazuri.
Hawa hawana haja ya kuishi kwa kuwa mlitupinga, na sasa ni hii tutaitumia kama funzo kwenu. Abubakar, endeleza.
Naam.
Huyu leo hatatupinga.
Hamna uwezo yoyote.
Leo utafahamu kuwa hatuna mchezo hapa, na nadhani unanifahamu.
Na kufahamu kivipi?
Sisi wangwana tukisema ni lazima tutende, na tumetumwa hapa kukamilisha kazi yetu. Hata Adi amenieleza kuwa anakuja na mwana mwingine hapa ili tukamilishe kazi yetu jinsi inavyotakikana.
Kuna chenye mtatenda hapa nikiwa na nimekuja kuokoa hawa.
Unawaokoa kama nani? Wewe hauna lolote ambalo utafanya leo hii, kwa kuwa mbona unaharibu mikakati yetu? Ningependa kufahamu kuna jambo gani baya tunafanya hapa ili uingilie kati? Ni nini unaona?
Mnataka kutoa familia yangu kafara?
Na ni lazima tuwatoe.
Mnadhani ni kitendo kizuri ama kibaya?
Nadhani mmejitayarisha, mmejitayarisha, umewatayarisha.
Sitakubali mimi, sitakubali mimi, tafadhali sitakubali,
Abubakar, hao inaonekana wanatupotezea muda.
Naam.
sitakubali.
Umemaliza?
Mniache na watoto wangu tafadhali.
Aziz, unataka kuwaona wakiangamia.
Sitakubali tafadhali, mniachie watoto wangu tafadhali, mniache tafadhali.
Mbona unanipinga? Mbona unazidi kutupinga Aziz?
Naacha kuchezea familia yangu.
Hakuna familia ambayo tunachezea, ni wewe ndio unachezea amri zake mama mtukufu
Amri gani?
za kuwatoa hawa kafara. Na nadhani unafahamu mbona tunawatoa kafara.
Sasa wewe, kutoa watu kafara ndiyo kazi unafanya.
Mama mtukufu akinituma lazima nikamilishe kazi yake, na nadhani unafahamu ghadhabu yake. Akihitaji kitu lifanyike, lazima lifanyike.
Hilo ndio kazi lako,
Nimetumwa nimkamilishe kazi yake. Na wewe kazi yako ni gani hapa? Wewe Aziz, kazi yako ni gani hapa?
kulinda familia yangu
Unawalinda kwa haja gani?
wasipitie niliyoyapitia.
Lazima waone wakipitia haya.
Sitakubali.
Umewaandaa hawa watoto wako?
Ndio,
Wewe umejiandaa
Mmejiandaa kufanya nini?
sitakubali mimi, sijajiandaa, sitakubali.
kutolewa kafara Aziz?
Hamtamtoa kafara.
Ukidhani hapa tuna muda wa kucheza, leo utajionea. Mbona unanizuia Aziz?
Kuna chenye unaweza fanya kaa niko. Nguvu zangu si kama yenyu.
Hivyo,
Mi natumia nguvu zangu kutenda mazuri, sio mabaya kama nyinyi.
na ndio maana katika hii dunia ambayo tunaishi lazima kuwe na tofauti. Aziz,
Tofauti gani?
inaonekana hauelewi funzo za maisha. Lazima kukuwe na vitu tofauti. Binadamu sio wanyama, naye kuna watu ambao maumbile yao ni wenyeusi na kuna wengine ambao ni weupe.
Nimependelea ulivyosema binadamu sio wanyama. Na kwa nini unawatoa kafara kama sio wanyama?
Kwa kuwa lazima tutimize amri zake mama mtukufu.
Amri.
Au vipi, Mngwana Abubakar?
Ndio.
Kila siku amri, amri. Jiulize,
Nijiulize nini?
kwa nini mimi ndio natumwa kutenda mabaya?
Hiyo ni kazi ambayo nilipatiwa, kwa kuwa mimi katika akili yangu sina haja ya kufanya kazi nyingine.
Hauna haja.
Mahali nimetumwa nitakamilisha niliyotumwa kufanya.
Haujapendelea kutafuta kazi.
Mama mtukufu ndiye aliyenifanya nifanye kazi hii, si kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wake. Na nafikiri unanielewa.
Wewe hujui kinachofanya.
Sijui nini, sijui nini Aziz.
Wewe unatumiwa tu, na kwa muda wewe pia utatolewa kafara.
Abubakar, unayasikia hayo?
Naam, maneno ya pumbavu sana.
Mbona mtukufu atolewe kafara Aziz?
Kama mimi nilitolewa kafara na mimi nilikuwa mume wake, sasa wewe ni nani?
Sini wangwana,
Hebu jiulize,
sini wangwana,
jiulize kwa undani.
sini wangwana.
Mimi nilikuwa nani kama wewe ni muungwana?
Aziz, maneno yako hayatanishawishi nibadilishe fikira yangu. Unanisikia? Wewe kama ulitolewa kafara, haimaanishi kuwa mimi nitatolewa kafara. Na mimi mama mtukufu ndiye aliyenipa hii kazi, akanifanya nifanye hivi. Sasa mimi hayo yote ambayo unasema mimi siyaelewi.
Utaelewa
Kazi yangu hapa ni kuangamiza hawa, na nafikiri kwa sasa wamejiandaa.
wakati utafika, utakumbuka maneno yenye nimekuambia,
Wakati upi? Wakati ni sasa, na wakati huu ni kuwaangamiza hawa.
kwa kuwa unajua sitakubali ufanye hiyo, na niko na machungu sana.
Na mbona una roho wa huruma? Sisi wangwana tumewekewa roho usio na huruma na yule ambaye anapinga mama mtukufu.
Unafaa uwe na utu hata kama una huruma.
Utu wangu ulipotea tangu mama mtukufu anichukue, sijielewi, niko hivi na lazima niendelee
Sasa najua namna
kufanya kazi yake.
na vile mama mtukufu anatenda mabaya,
Anatenda mabaya gani? Anatenda mabaya gani?
anawapoteza ufahamu, si ndio?
Ufahamu gani? Anatupoteza ufahamu gani?
Wewe umesema ujisikii, ama
Aziz, hautanishawishi, hautanishawishi.
Naweza wasaidia. Naweza wasaidia.
Umejiandaa? Umejiandaa? Utatusaidia vipi? Wewe huna lolote la hauna lolote la kutusaidia nalo, na ni heri kwako uniache nikamilishe kazi yangu.
Kazi yako kuangamiza familia yangu, hilo sitakubali.
Mama mtukufu ndiye amenituma, kwa hivyo nitakamilisha, kwa kuwa ni yeye aliyenifanya nikuje nikamilishe hii kazi.
Enda umwambie sitakubali.
Lazima utakubali, ni lazima.
Utafanya nini?
Mama mtukufu ndiye anajua kile ambacho atanieleza nifanye. Sitafanya lolote kulingana na mawazo yangu, nitafanya kile ambacho ananieleza.
Mmeanza kuniingilia ndani.
Mama, umewatayarisha hawa watoto,
Hapana, mimi sitakubali.
hautakubali nini?
Sitakubali chochote, sitakubali, sitakubali tafadhali.
Nyinyi nyote hakuna kitu ambayo mtakubali. Nyinyi nyote ambao Abubakar,
Niache, niache tafadhali.
Naam.
hawa wawili wote hawa wanajifanya kuwa hawatakubali.
Naam.
Lazima mtakubali. Naona kwanza huyu damu yake ni murwa kabisa. Huyu hapa utamuona. Umejiandaa? Aziza, hautafaulu, hautafaulu kuwaokoa hawa na wale wote ambao wanatupinga.
Sitafaulu kufanya nini? Uko na hakika?
Nina hakika, nina hakika.